Mimi kunisababishia shida ya kuendesha kikao sio jambo la busara.
Nijielekeze kwa mwanasheria kwamba mtu akidanganya kikao, mkutano, inakuwaje?
Nimpongeze Mama Samia kwa shughuli nzuri anazozifanya kutuletea fedha.
Ni sehemu ya yaliyojiri kupitia vikao vya siku tatu mfululizo vya baraza la madiwani halmashauri ya wilaya Shinyanga vilivyoketi kuanzia Agosti 10 hadi 12 mwaka 2023, ambalo pamoja na mambo mengine lilikuwa ni mahususi kwa ajili ya kujadili taarifa za maendeleo kuanzia ngazi ya kata na halmashauri kwa robo ya nne ya mwaka wa fedha 2022/2023. Yote yaliyofanyika, lengo lilikuwa ni moja, kuwaletea maendeleo wakazi wa halmashauri ya wilaya Shinyanga iliyoanzishwa Januari mosi mwaka 1984, na hapo hoja kubwa zilizoibuliwa kupitia vikao hivyo ilikuwa ni pamoja na ukusanyaji wa mapato hususan yatokanayo na rasilimali madini na madini ujenzi, eneo ambalo bado limeonekana kuwa ni changamoto katika kukusanya mapato ndani ya halmashauri hiyo.
Kuna uzembe mkubwa, na wewe jana umejionea. Tumeenda Nyida, lakini bado kuna shimo kubwa sana kwenye kata ya Puni, kwenye kijiji cha Puni ambako hukufika wewe. Sasa kwa nini tunaishia fedha kidogo kiasi hiki, mwenyekiti?
Tulifika eneo la site ambalo ni liko kata ya Nyida, kijiji cha Nyida. Lakini tulichokikuta ni shughuli kubwa ambayo inafanywa madini ujenzi, kuanzia mawe yamesombwa ya kutosha zaidi ya tripu 100 ukiangalia kwa haraka haraka kwenye mawe yako pale, lakini kwenye moram matuta mawili yamejengwa kwa moram, lakini kuna mashimo makubwa ambayo yamechimbwa. Tulikuwa na afisa utumishi pamoja na mkurugenzi wa upande wa wataalamu. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilitolewa taarifa, lakini ni la kweli, tulijiridhisha pasipokuwa na shaka, kwa sababu tulienda kwa kuona.
Aidha, kupitia vikao hivyo baraza la madiwani halmashauri ya wilaya Shinyanga likaridhia na kuchukua hatua mbalimbali za kinidhamu, ikiwa ni pamoja na kuwafukuza kazi watu wanne waliokuwa watumishi wa halmashauri hiyo na mtumishi mmoja kukumbwa na adhabu ya kukatwa asilimia 15 ya mshahara wake kwa kipindi cha miaka 3 kwa mujibu wa sheria. Mkurugenzi wa halmashauri hiyo Simon Berege kupitia vikao hivyo akatoa ombi kwa baraza kuhusiana na matumizi ya lokofundi katika miradi ya halmashauri na matarajio ya uwekezaji katika kituo cha mabasi kilichopo Tinde wilayani Shinyanga.
Na mwelekeo mzuri sana, yani huko mbele ni kuzuri zaidi. Tunaenda kuondoka jinsi hapa tulipo, tutaenda kwa watu wengine. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama itakupendeza, naweza pia nikaongezea kidogo kuhusu Tinde. Nafikiri katika mazungumzo ulinielekeza jambo na mimi nilifanyia kazi kiasi. Pale Tinde ambapo tunataka kuwekeza kama Mheshimiwa diwani alivyouliza, ni kweli ni eneo ambalo tunaliangalia sasa kwa wakati wa sasa, lakini pia tunaangalia hata kwa wakati ujao, kwa maana kwamba pale Tinde tunachotakiwa kukifanya zaidi ni kuwa na business park. Badala ya kuwa tu na stand ya mabasi, ni vizuri tukawa na business park, kwa maana kwamba kama utakuwa na stand ya mabasi iko hapa, kwa maana malori yatakuwa hapo, kama kuna bodaboda au wapi itakuwa hapo, lakini lazima basi eneo hilo tutafute pia vivutio vingine ambavyo vivutio hivyo pia vitatupa fedha. Kwa maana kwamba kwa mfano kama watu watapaki malori yao, lakini mkafanya utaratibu pia kukawa na sehemu ya rest house, kwa maana watu wanaweza kukaa kama guest house, maana yake utakuwa umepata mara mbili. Lakini hapo hapo kama utakuwa na car clinic, kwa maana kitu kama garage ambacho mtu anaweza kafanya service magari yake, maana yake kwamba umempunguzia hadha ya kwenda sehemu nyingine ya mjini, lakini hapo hapo pia mtakuwa mmepata nini? Fedha.
Ni kuache na swali hili. Je, una utaratibu wa kuhudhuria vikao vya baraza la madiwani ambalo mkurugenzi wa halmashauri, wilaya, mji au manispaa anakuwa ametoa tangazo lake na kualika wananchi ili mhudhurie? Bila shaka jibu nalo. Mimi naitwa Ibrahim Rojela.